Mwana CCM wa kawaida hahitaji kibali cha mtu yoyote kukitangaza Chama cha Mapinduzi. Popote ulipo, mwana CCM popote ulipo, unaanzia nyumbani kwako unashambulia, unaenda mtaani unashambulia, unaenda mtandaoni unashambulia. Msiwaachie popote, wabaneni kila kona, wabaneni kila na muwabane kwa hoja, muwabane kwa hoja, msibanane kwa maneno ya kihunihuni. Tujitofautishe chama kikongwe na chenye uzoefu na vyama vinavyochipukia. Mzoefu lazima aonyeshe kwamba kakomaa, anatetea anachokiamini kwa kujenga hoja, na hicho ndicho tunachokitegemea kutoka kwa wana CCM, kutoka kwa wanachama na kutoka kwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Na kwa kweli CCM tunapoingia mwaka wa uchaguzi 2024, huu mwaka huu tuna kila sababu ya kushinda kwa kishindo, kwa sababu kazi zilizofanywa na serikali ya Rais Samia hazina mashaka, na hatutaacha kutumia fursa hiyo, pamoja na maendeleo yote tulionayo, pamoja na mafanikio yote tulionayo, pamoja na ukweli kwamba tutashinda kwa kishindo, lakini hatukubali kuwa na kiburi. Hatukubali kuwa na kiburi. Bado tutaendelea kuwa wanyenyekevu. Tunapowaambia wapinzani, tunawaomba jamani, tukae tuzungumze. Sio maana yake kwamba wana nafasi ya kushinda, hawana. Ni uungwana wetu tu, kwa sababu tunajua wajibu wetu ni kutumikia nchi yetu. Tunajua kwamba tunao wajibu, si moral nini Kiswahili chake? Moral obligation. Tunao utashi, Kiswahili chake sasa, tunao utashi wa kisiasa wa kutumikia nchi. Tunajua kwamba wapinzani nao wanayo nafasi ya kikatiba ya kushiriki kujenga nchi. Ndio maana tunawabembeleza bembeleza, jamani, tukae tuzungumze, tukae kuzungumza, na hatutasusa sisi, hatutasusa kuzungumza nao. Daima tutakuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba sisi tunasimamia hoja ya kuzungumza. Kila utakapokuwa na kitu kimekwama, tutataka tuzungumze. CCM kususa kuzungumza ni baba mwenye nyumba kususia mboga. Mmeona wapi nyinyi mnakaa kwenye familia, mmekaa mezani mnakula, baba anainuka, hamkuniamkia leo sili, leo sili hamkuniamkia. Ukiona baba wa hivyo mnajua anatakiwa kufanyiwa kazi kidogo, sio? Kwa hiyo nasema CCM haitakimbia wajibu wake, na tunawaomba wapinzani wasikimbie wajibu wao. Nchi hii ni yetu wote. Nchi hii ni yetu, lazima tushirikiane kuijenga. Ukiwa umekaa tu hujaenda popote, unaweza usijue. Mimi nikiwa Brazil nilikuwa balozi wa nchi 10. Nikiwa Egypt nilikuwa balozi, nikiwa Misri nilikuwa balozi wa nchi 6. Katika hizo nchi 6 kuna Syria, kuna Iraq, kuna Lebanon na kuna Gaza. Hapo vipi? Mmependa kwenye Gaza hapo eh? Mmependa kwenye Gaza eh? Nilikuwa balozi wa Palestina. Rudia kusema vyama vyote vina wajibu. Hatuwezi kuifikisha nchi yetu ikafanya watu wake wakose usingizi, wawe na mashaka. Tuendelee kuwa na mashaka ya mboga imepungua, sukari bei imepanda. Haya mashaka yatashughulikiwa.